Kilinge umetupa sasa, kwa tunamalizia kipindi hii ya wajirani zako tayari wameshakupa pongezi za ubingwa na ushauri ambao uliobaki sasa hivi Juma Mgunda jinsi anavyotumia vijana wale wazee wazee, si walikuwa wanasema wamechoka, hatuwaoni sana uwanjani sasa hivi, na mechi nne mkononi.
Eh, ndio, ndio, ndio. Kwanza umesema majirani nani?
Simba Sports Club
Sasa kuna nyimbo moja dogo kaimba, hatuna majirani sisi, hatutaki jirani sisi.
na wewe umekataa tena
Umeelewa? Ah, mimi sina jirani naye, sina jirani naye. Umeelewa vizuri?
ile mtoto ile MC Mbogo yuko na kale katoto ka soda.
Yule mbaya kwangu mimi. Yule dogo nyimbo aliyoimba. Umeelewa vizuri? Hatuna majirani sisi. Umeelewa vizuri? Eh? Maana yake hatuna majirani. Mimi naweza kasema madunduko kilichowakuta kitawakuta. Walianza vikao.
Sasa kama mmekataa majirani, mtaishi peke yenu.
Wana vikao vya ndani. Mo anasema nadai bilioni 40.
Wapi tena umesema huko nao?
Eh?
Wewe unasemaje?
Ah, mimi ndo nakwambia hivyo.
Hii umetengeneza wewe au umeipata wapi?
Bwana, mimi kazi yangu kubwaga tu.
Watakutafuta unajua.
Ushahidi huu.
Ushahidi wa nini?
Upo.
Watakutafuta.
Anasema anadai bilioni 41.
Kafanya kazi gani?
Ah, ndo watajua Simba sasa. Watajua Simba. Watajua Simba. Mimi sijui. Watajua Simba. Umeelewa? Wao ndo watajua Madunduka. Mimi sijui.
Wanadaiwa na nani? Wanadaiwa na nani?
Anayedai huyu hapa sasa, nisikilize vizuri, anayedai. Chori chori tum kare mere kare mere bai tum tare kare kare tum dai.
Manake?
Eh?
Manake?
Wewe mjui huyu? Anaongea hivi.
Ah, sasa umeongea si lugha tuijui.
Tumkasahe meri tum kare mane cheri cheri makau meri tarunga. Wewe mjui huyu?
Ndio tufahamishe sasa, si ambaye hatujui.
Eh. Wewe huyu hapa mo no mo. Huyu ndo anayedai bana, anadai hizo ya. Umeelewa vizuri. Sasa hawa msimu ujao kama anapata wachezaji wazuri, sijui. Sababu Kibu wamempa milioni 150. Wamemkopa. Umeelewa vizuri? Kibu wamemkopa. Umeelewa vizuri? Wamemkopa. Wamenitishia, oh, tunakuwa hapa inakuwa sisi ndio tunakupa uraia, kwa maana hiyo sasa tutakupokonya, tutakurudisha vyeti hapa, tutawaambia watu hapa waanze ubabe, waanze kutimua. Sasa nyinyi ndio mmenipa uraia, sasa basi haya nakubali. Kakubali kwa vitisho. Umeelewa vizuri? Kubaki pale. Kakubali.
Wewe unasemaje?
Wamemtisha, wamemwambia kwa sababu kwamba tutakupokonya uraia. Sasa hii nchi ya amani, mnamtisha vipi huyo dogo? Mwacheni apate hela zake anazozitaka. Nyinyi mnaanza kumtisha. Mnatishana tishana kwenye usajili, usajili unatishana. Ah, ndio maana wapate wachezaji, ndio maana wanagoma wachezaji. Kwa sababu kazi yao wao wanachojua wao, hawajui hata maneno mazuri ya mchezaji kumpa. Mchezaji kama mtoto mdogo unampa maneno mazuri ya hekima, ya busara. Umeelewa vizuri? Unamwendo, unamjali. Umeelewa vizuri? Sasa anamwambia maneno ya kibabe tu kwamba wewe tutakupokonya uraia. Sisi ndio tupambania uraia. Sasa kupambania uraia ndio asilie maslahi yake. Kwanza hii nchi ya amani. Umeelewa vizuri? Hayo mambo sisi tumeyajua, tumeyagundua. Mimi mzee wa Kilinge zamani na